Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Halmashauri ya Wilaya ya Mlimba imepokea jumla ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa miundombinu ya hospitali katika mwaka wa fedha 2019/2020. Fedha hizo zilipokelewa mwishoni mwa mwezi Mei mwaka 2019. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, halmashauri, mradi huu utakapokamilika unatarajia kutoa huduma kwa wakazi wapatao 270,458 walioko ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mlimba. Mradi huu unatekelezwa kwa kushirikiana na kikosi cha ujenzi kilichopo chini ya Wizara ya Ujenzi, na tumeanza kujenga ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje pamoja na maabara. Na hatua iliyofikia sasa kwa jengo la wagonjwa wa nje, jengo lipo katika hatua ya kumwaga zege, lakini kwa upande wa jengo la maabara hatua ya kumwaga zege imekamilika na tumeanza kupandisha kuta. Kiasi cha fedha kilicholipwa, halmashauri imewalipa kikosi cha ujenzi fedha za Kitanzania zipatazo milioni 337,849,812 na senti 50 kwa ajili ya manunuzi ya vifaa tiba na malipo vifaa vya ujenzi na malipo ya ufundi.
Siwezi kupongeza kazi hii kwa sababu sielewi, sioni mpango kazi mliokubaliana afike hapa kwa muda gani, na amepewa advance shilingi milioni 300, na nataka nione alipewa 300 tarehe 1 ndio amepewa fedha, si ndio? Na amepewa hii 300 aliyopewa afanye hii kazi mpaka sehemu fulani, hakuna hapa. Na hapa amefanya kwa muda gani, toka tarehe ngapi? Lazima ionekane kwenye mkataba. Mkurugenzi, hili hapana, linaendelea sasa kuanza kukujia vibaya. Watakuliza hapa, mwenzio analia kule, kila siku nakabana, wameingizia halmashauri hasara, kazi ambazo walipaswa kumaliza hawakukumaliza. Mimi sikutaka kuelewa, nataka wananchi hawa wapate huduma. Wao ndio wamemleta mtu wao, wamemleta, wanakorogana, napiga kelele, nikiondoka tu hapa na wao wanaondoka. Mnaanza kufutana kwenye masuala ya malipo. Mpeni ras katibu tawala hiyo huo mkataba kwamba mmekubalianaje, sawa. Tungewawahi sisi, huyu hata asingepewa kabisa, na hasa unatumia force account. Wako wengi wengine wako wanaotumia majina lakini hawafanyi kazi. Mheshimiwa Rais ametoa pesa milioni 500 wananchi wapate huduma ya afya kwa kuanzia intention, baadaye kupata bilioni 1 na milioni 500. Amewatangulizia milioni 500. Fanyeni bajeti ya mwaka huu, ziko hizo fedha zingine za kumalizia, si ndio?
Ndio.
Lakini tukianza kucheza na hii 500 tukacheza cheza nao tukawa na wababaishaji, hatutafika. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, simamia hili sawa. Na nimeelekeza hapa katibu tawala apate huo mkataba na mlipokubaliana kwa phases hiyo kwamba jamani, tumekulipa milioni 300, hii milioni 300 tuliyokupa ufike hapa na kwa muda gani? Anaweza kaambaambaa miezi hiyo mitatu, miezi hiyo mitatu nayofikiria amemaliza kazi, yuko tu mahali fulani. They are not serious. Wewe simamia hapa. Kwa hiyo naomba kabla ya kutoka hapa tayari huo mkataba, na mkataba wewe ni daktari tu, wewe subiri tukutengenezee. Anayepaswa kusimamia yuko injinia wa wilaya huko hapo, sawa, lakini lead person wa kusimamia ni injinia na mkurugenzi wake. Tumeelewana hatujaelewana? Yeye mmempa kazi gani ya ujenzi haya, kumwaga haya maslab, si ndio?
Sawa sawa.
Amwage slab na ajenge mpaka wapi kwa milioni 300 na kwa muda gani?
Tumempa miezi 3 kwa shilingi milioni 617 au 637, 675
675. Ndio.
675, sawa, lakini ni phases, si ndio?
kwa kazi zote kukamilisha. Na
Ndio.
Phase ya kwanza afanye nini na nini na nini.